Maadhimisho ya miaka 50 tangu Wakenya kuanza kujitawala wenyewe yalitiwa nakshi na serikali mpya chini ya mfumo mpya wa katiba. Na hata ingawa viti vilivyotengewa mashujaa wa uhuru vilisalia wazi, Rais Uhuru alikumbuka jasho na damu yao.
Tuko imara na Kenya tu.
Wananchi waliohudhuria sherehe hiyo nao wakijawa na bashasha na matumaini makuu kuhusu maisha ya baadaye ya Wakenya. Na hivyo ikiwa ndiyo serikali ya kwanza chini ya katiba mpya na mfumo wa ugatuzi, Rais Uhuru alitangaza mikakati ya kuondoa utawala wa mikoa ili kuwezesha gurudumu la ugatuzi kusonga mbele.
In this regard, I have directed that provincial commissioners and other provincial heads of department in the former provinces be redeployed for other national duties.
Akitaja kufaulu kwa mfumo wa ugatuzi kama kigezo cha kufaulu kwa serikali ya Jubilee, Rais Uhuru alikariri kuwa Kenya itasalia taifa moja na kuhakikishia magavana kuwa serikali yake itashirikiana nao kuhakikisha kuwa maendeleo yamefika katika kaunti licha ya migogoro kati yao na makamishna wa kaunti.
Twataka tufanye kazi pamoja nanyi, tushirikiane, tukijua ya kwamba sisi hatuna mashindano. Ile ambayo inatakikana ni tuungane mikono tuhudumie Wakenya.
Changamoto za usalama hazikumpita rais na alitaka bunge kufanya hala kumchunguza na kumuidhinisha aliyeteuliwa kwenye Wizara ya Mambo ya Ndani na Ushirikishi wa Serikali ambaye atasimamia swala la usalama. Akiwataka maafisa wa polisi wawajibike, Rais Kenyatta alidokeza kuwa serikali imetenga shilingi bilioni 4 za kuwapa maafisa wa polisi ala za kisasa kila mwaka, kando na shilingi bilioni 8 zingine za operesheni za kiusalama.
Kwa wale ambao wanafikiria ya kwamba kazi yao ni kwenda kukula jasho ya wengine, na tumewaona, na wakumbusha ya kwamba siku za mwizi ni 40 na zinakaribia.
Rais Uhuru alisisitiza kuwa bila umoja wa kitaifa, maazimio ya wananchi ya utekelezaji wa mipango ya serikali inayonuia kustawisha nchi na kuhakikishia wananchi maisha bora hayatawezekana. Rais Uhuru alihakikisha kuwa litaliongoza taifa kuzika kasumba ya ukabila.
National unity is a key prerequisite for the realization of the Kenya that we all desire. Without unity, we shall neither progress nor stand tall.
Aidha, Rais Uhuru alisisitiza ari ya serikali kupunguza umaskini na kuimarisha uchumi, akitaja miradi mbalimbali ya kufufua na kuimarisha sekta ya viwanda ili kuzalisha bidhaa zenye thamani nje na ndani ya nchi, kando na kutenga shilingi bilioni 6 kwenye hazina ya vijana na akina mama.
That these initiatives will play a critical role in attaining our objective of creating 1 million jobs per year over the next 5 years.
Ikiwa ndio hotuba yake ya kwanza katika maadhimisho ya sherehe ya kitaifa, Rais Uhuru Kenyatta alitumia fursa hiyo kuratibu mipango yake huku Wakenya wakisherehekea miongo 5 ya kujitawala wenyewe. Faiza Maganga, Citizen Nipashe.